Kituo cha tano. Simoni wa Kirene anamsaidia Yesu. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umetukomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Yesu alipokuwa amedhoofika kwa sababu ya uchovu na maumivu, Simoni wa Kirene alitakiwa kumsaidia kubeba msalaba. Sisi kama wanafunzi wa chuo kikuu, hii ni mwaliko wetu wa kutambua jukumu letu la kusaidiana na kutegemea wengine wakati wa changamoto. Tunapokabiliwa na masomo magumu, changamoto za kifamilia, changamoto za au mapenzi, tunaweza kuona mfano wa Simoni. Kama Simoni alivyo ghafla kumsaidia, wanafunzi wanapaswa pia kuwa tayari kusaidiana kwa upendo na huruma. Hata tunapokuwa na ratiba zetu zenye shughuli nyingi. Je, ni mara ngapi tumewasaidia wale walio karibu nasi ambao wanabeba misalaba yao wenyewe? Tunaweza kushiriki katika safari zao kwa msaada wetu wa kiroho, kimwili au kihisia. Kama wanafunzi, tukiwa na nia ya kutoa msaada, tuna ya Kristu kwa wale walio katika giza la uchovu na changamoto. Tuombe. Ee Bwana, tusaidie kuwa kama Simoni wa Kirene, kuwa tayari kubeba mizigo ya wengine. Tufundishe kuwa msaada wa kweli kwa wale wanaotafuta faraja. Tunaomba kwa kupitia Yesu Kristo aliyebeba msalaba kwa ajili yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Mahujaji wa matumaini, pamoja kwa sala. Nafsi za waumini waliotutangulia kwa rehema za Mungu wapumzike kwa amani.
St. Francis of Assisi and St. Gabriel to carry the cross, St. Ignatius of Loyola and John Paul to prepare for the next station.